Mi nataka niwaulize nyinyi, mnatembeanga mara ngapi State House? Mnakujanga kila siku? Si ni mara moja karibu kwa miaka mingi, si ndio? Ama namna gani? Sasa nyinyi mmekuja kwa Muzombe, eh? Na mimi ndio mwenye hapa, eh? Si ndio? So mtu asikuje kunipatia lecture ati wageni wangu anataka kuja kunipimia hewa. Wewe unanipimia hewa kama nani? Enda tafuta kazi ingine ufanye, my friend. Sijui kama tunaelewana. Hawa ni wageni wangu, hawa ni wa viongozi wa Ukambani. Vile tutafanya, tutafanya. Kwani utadu? Aya, Harambee! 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 Ati Ukambani mnasemaje? Na Kitui mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Kwa hiari yenu, kwa hiari yenu, kuna mtu amewalazimisha? Kuna mtu amewashurutisha? Mnasema tujenge Kenya pamoja. Hebu nione wale wanasema tujenge Kenya pamoja. Asanteni sana. Nyinyi ndio kuamua kama Kenya itasonga mbele, nyinyi ndio mtasongesha mbele, ama namna gani? Na ni jukumu letu kama viongozi tuwaeleze vile Kenya inaweza kutoka hapa ifike pale. Nyinyi mumeona what we have done. If you look at what we have done with housing, very small money. Today we have contracts of 600 billion and Kenya is changing. If we continue with housing the way it is going, every city in Kenya, every big town in Kenya, ukienda Kisumu, uende Migori, uende Kapsabet, uende Eldoret, ukuje Nakuru, uende Baringo, ukuje Kitui hii, uende kule Makueni, usimame Machakos. Machakos, by the way, from January we are doing another 5,000 units pale kwa hiyo city yenu. Uende Mombasa, uende Mandera, Garissa, the largest housing development today ni affordable housing. Kazi ya miaka 2. Just tell me, in 10 years how will Kenya look tukiendelea na hii? Si Kenya itabadilika? Si Kenya itabadilika? That is how we are going to change a nation. Nchi hivyo ndivyo inabadilika. Kama mimi ningekuwa mtu muoga, watu wamepiga kelele, wamepiga maandamano, wameniita Zakayo, mimi nitoroke, tungekuwa tuna hii mijengo yote inaendelea kwa hii dunia. Watu wengi kazi yao wanapenda tu makofi, anapigiwa makofi, bwana mkubwa, wamama wanakuimbia hapo, na kuna nchi inakwama ati kwa sababu unakimbiza mambo ya maarufu ya siasa. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Please, mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Ukambani, mkubali tubadilishe hii nchi yetu. Mkubali tufanye pamoja tubadilishe hii Kenya yetu. Kenya hii niko na imani, niko na imani na Mungu atatujalia ya kwamba hii Kenya ibadilike katika maisha yetu sisi tukiwa hai. Tunaelewana jameni? We can change this nation. Ona hiyo manyumba, hiyo manyumba sasa unaona vile ilikuweko? Angalia kwa hiyo kiwanja. Ona hizo manyumba ndio ilikuwa dunia hiyo. Hata watu yangu wamelete hapo. Sasa hii ndio tunajenga. Hizo ndio tunajenga. Hiyo ni sijui wapi. Huko sijui ni wapi. Dunia hiyo yote. We are changing the landscape and the skyline of Kenya. You know? Na sio pesa tumekopa, ni pesa ambaye tumetengeneza hapa nyumbani.